Wawakilishi wengine wa nchi kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa ligi ya mabingwa, kwa sababu ukizungumzia wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa walibaki wawili, wengine waliaga mapema. Simba shirikisho, Yanga klabu bingwa. Yanga na Al Hilal Omdurman ya Ibenge. Unautazamaje mchezo?
Mechi itakuwa 50-50.
50-50.
Yes.
Yaani sasa mtu anataka anakutazama, anataka kusikilize kwamba anakutazama, anakuona, yani 50-50 kivipi?
Yaani sijui nikwambiaje, lakini nafikiri Ibenge amekuwa na timu bora sana. Yaani hicho lazima tukubali. Kwa sababu mechi zake zote ambazo amecheza mimi nimemfuatilia. Yeah, amekuwa na miongoni mwa timu bora sana sana sana. Ndugu zetu watumia calculator wanakwenda kwa Ibenge wakiwa
wanatumia calculator?
Yes, kupiga mahesabu yao ya kwenda robo finali. Sisi tunatumia tu akili hapa tupate alama yetu moja, tukija kwa Mkapa tubishane bishane nao Constantine, lakini tutamfunga Constantine, wala hakuna shida yoyote. Hivyo, yani ni akili, unapiga mahesabu huku umerelax. Sio unapiga mahesabu mara calculator imesha chaji, mara beti hakuna, mara jasho linakutoka. Yani akili, unatumia tu akili kwamba hii itakaa hapa, ikikaa hapa tutafanya hivi, itakuwa hivi. Yes. Yani that's simple. Lakini ndugu zetu wamekuwa sasa hivi wanatumia, mara wamegeuka watabiri, mara wamuombee mtu mwingine dua baya. Yani wamekuwa watu fulani hivi ambao hawaeleweki nini ambacho wanakitaka. Na ndio madhara ya kuwa na alama ambazo hazina tofauti na miguu ya meza. Kwa hiyo binafsi nafikiri acha tukaangalie game.
We binafsi ukikurupushwa hata usingizini ulizwe Kai, mtu kakuamsha tu usingizini, Kai Yanga anaenda robo finali haendi? Yaani unatakiwa ujibu moja tu.
Robo ni nyingi kaka. Kuna robo ya nyama, robo ya unga, robo ya nini?
Robo finali ya michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
Labda robo ya nyama kaka. Huko kuna wenyewe.
Mimi bana nimesikiliza michezo leo asubuhi kwenye kituo kimoja cha radio, nikasema nitakapokutana wewe nitakuuliza hili swali. Nimewasikiliza wanasema kauli ya Ibenge ni kama inajadiliwa fulani, ile kauli yake ambayo alitoa kwamba mchezo wao na Yanga si wa muhimu sana, kwamba kama mwalimu ile inaleta uchambuzi. Wewe kwa upande wako ukimsikia mwalimu wa timu pinzani anasema mchezo wetu na hao wanaokuja kwetu sisi si wa muhimu hivyo, unaitafsiri vipi? Na wakati hao wapinzani wake wanahitaji ile game ili wafufue matumaini ya kusonga mbele.
Mpira wa miguu unatakiwa uchezwe uwanjani. Usichambue kauli ya mtu. Yaani ili ufikie malengo lazima uwe na timu bora. Hakuna kitu kingine chochote. Yaani wachambuzi nafikiri walikosa tu content ya kuzungumza. Yaani huwezi kukaa ukajadili eti mwalimu alifanya hivi. Kwani ni mara ngapi nyuma mwiko wanasema mchezaji fulani hata kuwepo na kuna mechi anakuwepo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni mbinu za kimpira tu, vitu vidogo. Sisi ambao tumezoea propaganda za mpira tunaona kitu cha kawaida. Labda tuseme waandishi walikosa content.
Sawa, kwa hiyo kama mwananchi, kama Mtanzania, kwa hiyo utakuwa na furaha pia kuwaona Yanga wakienda robo finali na wenyewe?
Nafikiri miongoni ambalo mwa jambo ambalo huwa nafurahi ni kuona Yanga wakiteseka. Kwa hiyo wala nisizunguke mbuyu.
Yaani hilo unahitaji kupepesa macho.
Yes. Yaani sipendi kuwaona wana furaha.
Yanga.
Yeah.
Pamoja na hili pira linaitwa la gusa achia twende kwao.
Acha tuone saa 4 sio mbali.
Gusa achia twende kwao.
Sisi tushamaliza jambo letu kaka. Hatuna pressure.
Sawa bwana, mimi nakuuliza swali la mwisho Kai Mziwanda. Umewashuhudia Yanga wakifungwa michezo, walifungwa mchezo wao wa kwanza na Al Hilal, wakaenda wakapoteza na MC Alger, wakadraw na Mazembe, wakaja wakashinda na Mazembe. Wamefungwa kwa sababu ya ubovu wa timu, timu yao ni mbovu, ama walikuwa hawako katika wakati mzuri kwamba kuna upepo mbaya uliwapitia?
Ukiona umefungwa ujue umezidiwa ubora. Yeah. Ukiona umemfunga mtu ujue umemzidi ubora. Kwa hiyo wala hakuna mambo mengi. That's football kaka. Mchezo wa wazi unachezwa hadharani, watu wanaona. Wala hahitaji sijui mbovu, we mzima, we nini. No. Ukitaka mafanikio lazima utengeneze timu na si timu iliyokuwa bora.
Bana, mimi nimemaliza. Yanga anafuzu hafuzu? Kundi lao lipo pale. Al Hilal ana alama 10, MC Alger ana alama 8, Yanga ana alama 4, Mazembe ana alama 2. Yanga anafuzu hafuzu?
Tusubiri dakika 90. Sisi tupo.